Miaka mingi watu wengi wamekuwa wakiteswa na maradhi sugu na matatizo ya kishirikina, lakini sasa kuna suluhisho. Karibu kwa Dr. Ngoso, mtaalamu mashuhuri wa tiba za asili, kiboko ya magonjwa sugu, uchawi na matatizo ya kishirikina. Unasumbuliwa na kifafa, nguvu za kiume kushuka, presha, kiharusi, matatizo ya macho, tumbo au mifupa kuvunjika? Usihangaike tena. Dr. Ngoso ana tiba ya uhakika, salama na ya asili zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini si hayo tu, Dr. Ngoso pia hutatua uchawi na chuma ulete, kukosa kazi au mvuto wa kibiashara, kumrudisha mpenzi au mume au mke aliyekuacha, kushinda kesi mahakamani, kufungua vifungo vyote vya kishirikina mwilini, tiba ya kuacha pombe, kusafisha nyota yako na kukulinda dhidi ya vijicho na uchawi. Huna haja ya kufika ofisini kwake, huduma zake zinakufikia popote pale ulipo, kutoka Kenya hadi Uganda, Tanzania hadi duniani kote. Wasiliana naye kwa WhatsApp
+254 718 7569 44.
au tembelea tovuti yake www.drngoso.com. Usisahau pia kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Dr. Ngoso. Dr. Ngoso, bingwa wa magonjwa sugu, shida na matatizo mbalimbali.
Katika historia ya Russia, jina moja limeendelea kuibua mijadala, hofu na simulizi zisizokoma. Grigori Yefimovich Rasputin alikuwa mtu wa kawaida tu, lakini maisha yake yaliishia kuwa ya ajabu, ya siri, yenye mvuto wa kiroho na kisiasa usioelezeka kirahisi. Mtu huyu ambaye wengine walimuona kama mtakatifu na wengine kama mchawi, alijipenyeza hadi ndani ya kasri la kifalme na kuwa na ushawishi mkubwa kwa familia ya kifalme ya Romanov, familia iliyokuwa ikitawala Russia kabla mapinduzi ya Bolshevik. Hadithi ya Rasputin si ya kawaida. Ni hadithi ya mfuasi wa kidini mwenye uwezo wa ajabu wa ushawishi, mtu mwenye nguvu ya kiakili na kiroho iliyowashangaza wengi. Wengine walimuona kama mchawi. Alikuwa maarufu kwa macho yake kupenyeza nafsi, maisha yake ya kupindukia kiroho, lakini yenye tamaa za kidunia na uwezo kushawishi maamuzi makubwa ya kifalme. Mwanzo wa safari yake kutoka kijijini Siberia hadi ikulu ya St. Petersburg. Rasputin alizaliwa mwaka 1869 katika kijiji kidogo huko mashariki mwa Siberia. Alikulia katika familia ya wakulima na alipokuwa kijana alikuwa maarufu kwa tabia zake za ajabu, kwa sababu alikuwa na tabia za kutangatanga, yani kuhamahama, maisha ya kutofuatilia sana dini, lakini alijaliwa mvuto wa kipekee kwa watu waliomzunguka, kitendo kilichomuongezea ushawishi zaidi. Akiwa na umri wa miaka 28, Rasputin alianza safari ya kiroho. Aliondoka nyumbani kwake na kuishi maeneo mbalimbali ya Russia, akijifunza kuhusu dini, mafundisho ya kifalsafa na miongozo ya tabia za asili za Russia. Alikuwa mtawa asiye rasmi, akihubiri toba na uponyaji, huku akivutia watu wengi kwa maneno yake yenye nguvu na macho yake ya kustajabisha. Mwaka 1905, Rasputin aliwasili St. Petersburg, mji mkuu wa kifalme. Alijitambulisha kama mtawa na mponyaji. Katika kipindi hicho, Sir Nicholas wa pili na malkia wake Alexandra Fyodorovna walikuwa na mtoto mwenye ugonjwa wa kurithi, ugonjwa wa kutokwa damu bila kukoma, yani hemofilia. Kwa maelezo yasiyoeleweka hadi leo, Rasputin alifanikiwa kumponya mtoto huyo Alexei alipokuwa kwenye hali mbaya. Malkia Alexandra aliamini kwa dhati kwamba Rasputin alikuwa mtu wa miujiza na mteule wa Mungu.
Hapo ndipo ukaribu wake na familia ya kifalme ulipoanza. Rasputin alianza kuwa mshauri wa karibu wa kifalme, akihusishwa si tu na masuala ya kiroho, bali pia na siasa za ndani ya ikulu. Kadri muda ulivyopita, ushawishi wa Rasputin ulizidi kuwa mkubwa, kiasi cha kuingilia uteuzi wa mawaziri, kushawishi sera na kuamuru nani apate nafasi gani serikalini. Jambo hili liliwakasirisha sana watawala wa kijeshi, waandishi wa habari, maaskofu wa kanisa na hata wanafamilia wa kifalme. Rasputin alishutumiwa kwa ufisadi, matumizi mabaya ya madaraka na tabia za ajabu ajabu, pamoja na kuwahusisha wanawake wa tabaka la juu katika ibada za ajabu na hata anasa za kimwili. Umma ulimchukia. Aliandikwa sana katika magazeti kama shetani aliyevaa kanzu ya utakatifu. Kwa wengi alionekana kuwa kisababishi cha udhaifu wa Tsar, ambaye hakuweza kufanya maamuzi bila Rasputin. Wivu, hofu na hasira vilifanya kundi la wakuu wa kifalme na maafisa wa kijeshi kupanga kumuua Rasputin. Miongoni mwao alikuwa mwana wa kifalme Prince Felix Yusupov. Mwaka 1916 njama ilitekelezwa. Rasputin alialikwa katika nyumba ya Yusupov kwa chakula cha jioni. Walimwandalia keki na divai iliyochanganywa na sumu, dozi ambayo ingeweza kumuua mtu yeyote mara moja. Lakini Rasputin alikula na kunywa akabaki hai. Wakiwa na mshangao na woga, walimpiga risasi tumboni. Rasputin alianguka, lakini baada ya muda alinyanyuka na kujaribu kukimbia. Wakampiga risasi tena mara kadhaa hadi akaanguka chini. Kisha walimfunga mwili wake na kuutupa kwenye mto Neva. Mwili ulipopatikana, mapafu yake yalikutwa na maji, ishara kwamba bado alikuwa hai. Wakati akitupwa mtoni, alikufa kwa kuzama maji. Kifo cha Rasputin kilishangiliwa na wengi, lakini hakikuokoa familia ya kifalme. Miezi michache baadaye, mapinduzi ya Bolshevik yalizuka na Tsar Nicholas wa pili, na malikia na watoto wao wote waliuawa. Kwa wengi, Rasputin alikuwa ishara ya mwisho wa uozo wa kifalme. Hadithi yake imeendelea kusimuliwa kwa miaka mingi. Baadhi walimuona kama mpenda taifa lake, aliyejaribu kulinda familia ya kifalme. Wengine walimchukulia kama mchawi, mla rushwa na mpotoshaji wa serikali. Filamu, tamthilia, vitabu na hata nyimbo zimeandikwa kumuhusu. Wengine wanasema aliona maono ya mwisho ya kuanguka kwa Romanov. Wengine wanaamini alikuwa na nguvu zisizo za kawaida. Labda mtu wa kawaida aliyekuwa na akili ya ajabu, au labda alikuwa kivuli cha mwisho cha familia ya kifalme iliyokuwa ikizama polepole. Mwisho, Rasputin alikuwa nani hasa? Mtakatifu au mlaghai? Jasusi au nabii wa mwisho wa Romanov? Hadi leo jina lake linasalia kuwa fumbo lisilotatuliwa kikamilifu. Mimi naitwa Ananias Edgar.